Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na taarifa ya habari. Wana CCM katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wametakiwa kutoendeleza makundi kwa kuwa tayari uchaguzi ndani ya wilaya umemalizika na kutambua kwamba CCM ni chama makini ambacho baadhi ya nchi jirani zimekuwa zikijifunza namna chama kinavyounganisha wanachama wake na kuwa kitu kimoja. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbarali mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Hashim Maliawa ambaye amechaguliwa na wana CCM wa wilaya ya Mbarali kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbarali amesema haya wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kilichoketi kwa ajili ya kuchagua kamati ya siasa ya wilaya na kumchagua katibu uenezi itikadi na siasa wilaya ya Mbarali.
Ndugu zangu, muda sasa wa kusemana umeisha. Muda sasa wa makundi naomba tuyamalize. Nafsi zetu zitusute. Kama kweli wewe unashiriki kufanya makundi, basi leo sali kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumempata mwenyekiti mpya, makundi basi. Kama hivyo haitoshi, chama hiki ni chama kikongwe, ni chama chenye watu wenye akili. Ukiangalia nchi za majirani wanakuja kujifunza Tanzania, tunafanyaje kuwaunganisha wanachama tukawa kitu kimoja? CCM oye!
Kama mwenyekiti, hiki ndio kikao kikubwa muhimu kuliko vyote kwa sisi katika hatima ya Mbarali yetu. Ni halmashauri kuu ambayo imekusanya vyombo vyote, watendaji wote kutoka kila kata. Kwa tuendelee tu kwa maendeleo ya Mbarali yetu.
Katibu wa wilaya hiyo Abdalla Mpokwa amewataka wana CCM kuendelea kuwa wamoja na kushikamana ili kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Makundi yamekwisha, na sio kwenye wilaya tu, hata kule kwenye ngazi ya kata tukamalize makundi. Tumeelewana ndugu zangu? Tukamalizeni makundi tukijenga chama chetu. Tuendelee kuwa wamoja, tushirikiane katika kuimarisha chama chetu wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa mbunge tumempata hapa sana, tukimtumia vizuri wilaya yetu itaenda vizuri. Kama kuna jambo tushirikiane kutumia vikao kurekebisha tofauti zetu.
Katika wilaya ya Mbarali, chaguzi za ndani ya chama zimemalizika na Kasim Kondo amechaguliwa kuwa katibu uenezi itikadi na siasa. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.